Kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo tena ni siku ya 11 katika mfululizo wa mihadhara hii ya kukaribisha mtukufu wa Ramadhani. Nachukua fursa hii kwa niaba ya waandaji wa mhadhara wa Masjid Qiblatain na kwa niaba ya mwenyekiti Sheikh Ali Basaleh kukaribisheni tena katika hadhara leo ambapo Sheikh Uthman Maalim atakuwa mhadhiri wetu na mada yake itakuwa ihsani ndani ya Ramadhani. Ihsani ndani ya Ramadhani. Ayuha Sheikh, falyatafadhal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله من أراد مؤنسا فالله يكفيه، ومن أراد الحجة فالقرآن يكفيه، ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد الموعظة فالموت يكفيه، ومن لم يكفه شيء من هذا فالنار تكفيه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمدا رسول الله بعث بتوحيد الكلمة وبكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla na kwa neema ambazo ametumiminia za dhahir na batin. Na kwa ulimi gani tutamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka iwe imestahiki kushukuriwa kwake? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kaifa ashkuruk, we unapenda wenye kukushukuru. Ndio maana anasema wa qalilun min ibadi yashakur. Ya Rabbi, we unapenda wenye kukushukuru, walakin kaifa ashkuruk haqa shukrik, nitakushukuru vipi mimi mpaka iwe imestahiki kwamba nimekushukuru? Wa shukri laka na'matun ukhra tahtaju ila shukr, na kule kusema kwamba nashukuru, hiyo ni neema nyingine ambayo nayo inahitaji shukrani. Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake Al-Ihya fi Ulumuddin anasema maneno haya kwamba Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kwa uzito wa jambo hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu, anamuuliza ya Rabbi kaifa ashkuruk, nikushukuru vipi? Na wakati ukiniafikia mimi kusema na kushukuru, hilo la kuniafikia kukushukuru wewe ni neema nyingine inayohitaji shukrani. Ya Rabbi kaifa ashkuruk, sisi tukushukuru vipi ya Rabbi neema ulizotupa za afya, Uislamu, ukatuumba wanaume, ukatujalie mu'minin muslimin. Kaifa nashkuruka ya Rabb, tukushukuru kwa ulimi gani? Bi ayi lisanin nashkuruk. Wa shukruna na'matun ukhra tahtaju ila shukr, Na tukisema alhamdulillah, nayo ni neema nyingine umetupa, inahitaji shukrani pia. Basi tunahitajika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upana. Lakini Mwenyezi Mungu alipoulizwa na Nabii Musa suala hilo, kaifa ashkuruk, Mwenyezi Mungu akampa wahi Nabii Musa, akamwambia ya Musa, man alima dhalika faqad shakarani, man alima dhalika faqad shakarani, atakayejua kwamba hata kule kusema alhamdulillah ni neema nyingine inahitaji shukurani, anayejua hilo tayari kishanishukuru. Kumbe kushukuru sio tu kusema alhamdulillah. Unawezekana ukasema alhamdulillah alfu, lakini vitendo vyako vikaonekana kwamba humshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ulama wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa hali ni mfasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Sasa kwa vitendo ukawa unamshukuru Mwenyezi Mungu, hilo ni bora zaidi kuliko hata ulimi, ikawa moyo umetia kufuli, umeghafilika na neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Musa atakayejua kwamba kumbe hata kusema alhamdulillah ni neema nyingine inayohitajia kushukuru, man alima dhalika faqad shakarani, linatosha hilo ukilijua kwamba umeshanishukuru mimi Mola wako. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu wenye kukushukuru daiman, kwa sababu umesema wala in shakartum la azidannakum. Ya Rabbi, tuzidishie neema ya afya, waponye walio wagonjwa. Ikiwa roho zetu zitakuwa hai mpaka mwezi wa Ramadhani, ya Rabbi tuafikie kuyafanya mema, na ikiwa utaziondoa ulimwenguni zisamee ya Rabbal alamin. Ikhwata al-iman, mada ambayo naikumbusha nafsi yangu na kukumbusheni ndugu zangu Waislamu ni ihsani, na mahala popote ihsani inahitajika, lakini kwa sababu tuko karibu na masiku bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa itahitajika ihsani mahala popote, mimbabi au la ndani ya masiku bora kama hayo itahitajika zaidi. Mwenyezi Mungu mara kwa mara analitumia neno la ihsani katika Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema katika suratu An-Nahl, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allaha, hakika ya Mola wenu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya'muru, anatoa amri, anaamrisha, bil adli, watu kufanya uadilifu, wal ihsan, na anaamrisha jambo kubwa la ihsan. Anasema tena katika sura hiyo hiyo ndani ya suratu An-Nahl, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, mwisho suratu An-Nahl, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu na yu pamoja na watu wenye kuifanya ihsan. Anasema tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika suratu Ali Imran, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kila unapoangalia neno la ihsani lilipotumika, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, ma'iyatullah ma'al muhsinin. Ukilitizama kule, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ukitizama hapa, walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda muhsinin. Katika suratu Ali Imran, inna rahmatallahi qaribun min man min almuhsinin, rehma za Mungu ndizo tunazozisaka kila mahali tunazitafuta, lakini Allah anasema msipate tabu, rehma za Mungu ziko karibu na watu wenye kufanya ihsan. Inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema tena katika Qur'an, Suratu Rahman, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Mtiririko wa aya ilianzia ile zawadi atakayopewa mu'min katika janna, kawasifu wanawake kwamba hunna qasiratu tarf lam yatmithhunna insun qablahum wala jan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban.
Kisha akasemaje? Kaannahunna alyaqutu walmarjan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban hal jazau lihsani illa lihsan. Na aya nyingi tukizitaja zote sayatilu lmaqam au sayatul, lakini tutosheke kwa aya hizi chache tulizozitaja. Tujiulize suala baada ya kuzisoma aya hizo, ma huwa lihsan? Ma maana lihsan? Ni nini maana ya ihsan? Ikhwata liman, airuni adhanan waiyatan wa quluban saghiya, na kuombeni muniazime masikio yenu wakati huu wa sasa hivi, na munisikize kwa masikio ya nyoyo zenu, kwani mkinisikia kwa masikio ya kawaida huenda mkawa mnanisikiliza lakini hamusikii. Ahmad Shauqi anasema laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samami. Mara nyingine mtu huwekea kichwa chako masikio yake katika mdomo wako, lakini maadamu moyo ametia kufuli, maneno yanapita tu, hasikii. Na hilo linahitaji subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Imam Muhammad ibn Idris anasema wallahi, kama Mungu hakushusha Qur'ani isipokuwa sura hii tu ingetutosha. Kwa nini? Sura hii inazungumzia kila upande wa mwanadamu uliomzunguka. Wal asri, kwanza kaanza na waul qasam, na apa kwa kuiapia alasiri au wakati. Inna, hakika mwanadamu. Wao ni ya qasam na inna ni ya taukid, na al-insan alif na lam ni ya shumuli wal istighraq, kwa maana kwamba hakika wanadamu wote, kwa sababu al-insan ni mufrad, jamu yake ni anasin, na ndio maana katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu sema wa an'ama wa anasiya kathira. Anasiya, anasin, ile nuni imeondolewa kwa sababu ya idhafa ya ya. Kwa hiyo ukisema innal insan, hakika mwanadamu, la fi khusr, sio mwanadamu, wanadamu wote, kwamba alif na lam ya taarif yufidu al-istighraq wa shumul, kama watu wa lugha wanavyosema. Kwa innal insana la fi, hakika wanadamu wote. Kisha la fi khusr, khusri imekuja kwa nakira, kwa maana hasara yenyewe ni kubwa. La ya'lamu madahu illa Allah, hajui uzito wake hasara hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa adatu listithna imekuja kuonyesha wazi kwamba al-insan ilikuwa ni wote, ndio maana ikaja adatu listithna, isipokuwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minhum wa amilu salihat, Allahumma ja'alna minhum watawasau bil haqq, Allahumma ja'alna minhum watawasau bis sabr, Allahumma ja'alna minhum. Hapa tukiwa na subra tunaweza kupata kitu katika ayat wa ahadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fahayya bina ila al-ihsan. Ihsani maana yake ulama wanasema al-ihsanu huwa al-itqan. Al-ihsanu huwa al-itqan. Ihsani ni kufanya kitu kwa ubora wa kiwango, ni kufanya kitu kwa uzuri wa hali ya juu. Indama taltafitu yamnatan wa yasra, katika maulimwengu, malimwengu, maumbile, hata hapa hapa msikitini ukitizama juu na kulia na kushoto, msikiti huu mjenzi alivyoujenga na alotoa mali yake na wengine walioshiriki, unaona umekamilika, umependeza. Unasema laqad bana hadha almasjid fa ahsana wa atqana binaa, huu msikiti umejengwa lakini umekuwa katika ubora wa kiwango kikubwa. Ihsan ni kiwango katika jambo utakalolifanya. Sasa liwe jambo lolote, Muislamu ameamrishwa kule alifanye kwa ihsan, alifanye kwa itqan, na hilo limefasiriwa na mtume wetu akasema, inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqina, hakika Mwenyezi Mungu anapenda idha amila ahadukum amala, atakapofanya mmoja wenu amali yoyote, atakapotenda mmoja wenu jambo lolote, an yutqinahu ay an yuhsinahu, alifanye kwa ubora wa kiwango. Nasema dhana hii ili ishuke katika nyoyo zetu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotukabili. Wapo wengi ambao hughafilika wakayatenda matendo si kwa ubora ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakaghafilika kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Kuna usiku unaitwa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Azimu Dhul Qadr,